Ni nje makao makuu ya Chama cha Mapinduzi CCM, wengi wanafahamu kama White House. Lakini hii leo ukija eneo hili unaweza ukaona mazingira ambayo ni tofauti sana, si ile rangi nyeupe ambayo imezoeleka kuweza kuiona kwa nje. Kumepambwa na rangi ya kijani na njano kudhihirisha tu ya kwamba wenyewe wapo hapa, ikiwa namaanisha ya kwamba CCM wapo Dodoma kwa ajili ya mkutano wao mkuu wa kuweza kupata nani ambaye atakayekuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM katika uchaguzi wa mwaka huu wa 2015. Bado tutaendelea kujuza mengi kutoka hapa, na miongoni mwa hayo ni kujua namna ambavyo biashara yenyewe inaendelea nje ya makao makuu ya Chama cha Mapinduzi CCM.
Kusema ukweli biashara nzuri, sio mbaya, tunashukuru Mungu.
Ukiangalia mwaka huu na miaka ambayo imetangulia, kuna tofauti gani?
Mwamko umeonekana huko mwingi sasa hivi, watu wananunua sana nguo tofauti na miaka ya nyuma, kwa kweli, sio siri. Yeah.
Biashara inaendelea vizuri. Ya, tupo katika mchakato. Kutokana bado wajumbe bado wanaendelea kuja, tunatumaini mambo yatakuwa mazuri zaidi mbele.
Sasa Dodoma imekuwa na watu wengi, hawa wote wameletwa pamoja kwa ajili ya kusubiri tu mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM ambao utatoa jina la mgombea wa chama hicho, ambapo mpaka sasa bado watu hawajajua nani atakayeingia katika ile tano bora na hatimaye kusalia na wagombea watatu ambao mmoja wao ndiye atakayeibuka kuwa kinara. Lakini kumekuwa na shauku kubwa miongoni mwa wana CCM ambao wapo hapa Dodoma, na tumeweza kutaka kujua kwa nini wamekuwa na shauku kubwa kipindi kama hiki.
Matarajio yangu ni kwamba wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi wanafahamu vizuri sana mahitaji ya Watanzania. Mahitaji ya Watanzania yatazingatiwa kwanza, lakini pia mahitaji ya Chama cha Mapinduzi pia yatazingatiwa. Na kwa kuwa wajumbe wa mkutano mkuu kazi yao ni kuchagua jina moja la mgombea atakayesimama kwa Chama cha Mapinduzi, ambaye bila shaka tunaamini ndio atakuwa rais wa Tanzania, hawatofanya makosa, watawatendea haki wa Tanzania.
Matarajio yatatoka kupitia vikao, na vikao bado havijakaa kujadili majina ya wagombea.
Unataka kusema kwamba ile shauku sasa ya wana CCM itakuwa upande gani kwa kuendelea kusubiri vikao?
Shauku kwa sababu vikao havijakaa, wanasubiri vikao vitakapokaa. Itapokaa kamati kuu, baadaye itakaa halmashauri kuu na baadaye mkutano mkuu.
Kwa sasa wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM wameendelea kusalia wakisubiri maamuzi ya vikao vya awali ambao vitachuja majina ya wagombea 38 ambao wameomba ridhaa na kutajwa wajumbe watano ambao wataingia katika kinyang'anyiro hicho na kupata makada watatu ambao wataletwa hapa sasa ili kuweza kuchagua kada mmoja ambaye yeye ndiye atakayepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi CCM katika uchaguzi mkuu uliopangwa kufanyika tarehe 25 ya mwezi Oktoba. Nurdin Selemani, Azam TV.